Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa Winnie Odinga, mtoto wake aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuhusiana na uhusiano uliopo kati yake na huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Oketch Salah. Oketch Salah, watazamaji wangu, hilo sio jina geni kwa Wakenya wengi. Huyu alikuwa anaonekana karibu sana na Raila Amolo Odinga mpaka dakika zake za mwisho, wakati Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa kule India, bado huyu Oketch Salah alikuwa karibu na Wakenya. Wamekuwa wakitaka kujua zaidi kuhusiana na huyu Oketch Salah, kwani ni nani kwa Raila Amolo Odinga? Yeye ni kama nani kwa familia ya Raila Amolo Odinga? Kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Winnie Odinga, watazamaji wangu, baada ya mahojiano ambayo alifanya na runinga ya Citizen TV, ni kwamba anasema ya kwamba yeye hamjui huyu Oketch Salah, na huyu Oketch Salah anazungumza mambo tofauti sana, anazungumza mambo tofauti sana, mambo ambayo hakuambiwa na Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyu Oketch Salah amekuwa akizungumzia mambo fulani, akisema ya kwamba yeye ndio alikuwa anajua changamoto ambazo Raila Amolo Odinga alikuwa anazipitia. Anasema ya kwamba alikuwa anaandamana na Raila Amolo Odinga mara kwa mara wakati anapokea matibabu, na kwa hivyo yeye ni mtoto wake Raila Amolo Odinga, ni adopted child wa Raila Amolo Odinga, na ndio manake alikuwa karibu sana na Raila Amolo Odinga. Lakini sasa familia ya Raila Amolo Odinga ambayo ipo hai sasa hivi imeanza kumkana, wanasema ya kwamba wao hawamjui, na ni jambo ambalo limemkwaza huyu Oketch Salah na kulazimika kuvunja kimya kuhusiana na vile ambavyo yeye ni mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga. Kutokana na ile interview ya Winnie Odinga na Yvonne Okwara, ni kwamba kuna mambo fulani ambayo yaliweza kuzungumziwa pale na ukweli ukajulikana, huyu Oketch Salah hawezi akaaminika kabisa, kwa sababu kulingana na Winnie Odinga anasema kwamba huyu Oketch Salah anastahili kuwa kwa DCI ama anastahili kuwa Mathare, kwa sababu mambo ambayo anayazungumza ni kinyume kabisa na mambo ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anazungumza akiwa hai. Baba Raila Amolo Odinga hakuna mahali ambapo aliambia mtu yoyote yule eti waendelee kukaa ndani ya broad based government ama amewaacha ndani ya broad based government. Kuna maneno ambayo baba aliyazungumza kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027, na ni maneno ambayo pia Winnie Odinga aliyarudia katika haya mahojiano pale kwenye runinga ya Citizen TV, akauliza ni nani ambaye anajua ya kwamba 2027 ODM haitasimamisha presidential candidate. Huo ndio ulikuwa msimamo wake wa mwisho, na hakuna mahali ambapo alisema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term ama watamsupport akuwe two term president. Sasa hao ambao wanajitokeza sasa hivi na kusema ya kwamba waliambiwa na Raila Amolo Odinga eti watakuwa ndani ya serikali ijayo, hawa wanazungumza tu mambo yao tofauti. Lakini sasa swali kubwa ambalo ninajiuliza watazamaji wangu, mbona Winnie Odinga akasema huyu Oketch Salah anastahili kuwa kwa DCI akifanyiwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye akili zake ziko timamu, lakini mbona anasema ya kwamba kama asipelekwe Mathare apelekwe kwenye ofisi za DCI? Tunajua vizuri ukienda kwa DCI unaenda kuhojiwa, pengine umefanya uhalifu, pengine wewe umepatikana na mashtaka. So hatujui ni kwa nini, ingawaje hakutufafanulia kwa kiundani, lakini Wakenya walibaki na maswali mengi sana kuhusiana na huyu Oketch Salah, vile ambavyo alikuwa karibu na Baba Raila Amolo Odinga mpaka dakika yake ya mwisho wakati alikuwa anapokea matibabu kule India. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Winnie Odinga akizungumza kwenye hayo mahojiano na runinga ya Citizen TV. Lakini kwanza ningependa nikusomee huu ujumbe kutoka kwa Oketch Salah ambaye alionekana kukwazika, akaanza kupost picha akiwa na Raila Amolo Odinga, akaanza kuonyeshana vile ambavyo alikuwa karibu na Raila Amolo Odinga ili kudhibitisha tu ya kwamba yeye ni adopted son wa familia ya Raila Amolo Odinga baada ya Winnie Odinga kumkana na kusema ya kwamba yeye hamjui. I watched last night's interview on Citizen TV with Yvonne Okwara, where Winnie spoke about me. Because of the respect I have for Her Excellency, the Ambassador Mama Ida Odinga, I choose to remain quiet. That was a deliberate and personal decision. However, some of what was said needs clarity. I stand by everything I have said about my last moments with Baba. Those moments were real, painful and lived. I will respond in an interview soon. So Watazamaji wangu, kulingana na Oketch Salah, kuna mambo mengi ambayo pia yeye naye ako nayo anayajua kwa upande wake. Uhusiano wake na Raila Amolo Odinga ulikuwa wa karibu kiasi gani? Yeye ni mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu familia wale ambao tunawajua kabisa ni watoto wake Raila Amolo Odinga wameanza kumkana na kusema ya kwamba hawamjui. Sasa hatujui hii interview yake atakuwa anazungumzia nini. Anataka kujilazimisha ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga ambayo tayari imeweza kumkataa. Sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na wale ambao wako hai. Haiwezi sema ya kwamba yeye ni mtoto wa Raila Amolo Odinga ambaye ni adopted. Raila Amolo Odinga hayuko hai. Ni nani ambaye anaweza kumwamini wakati anasema yeye ni mtoto wa Raila Amolo Odinga kama familia ambayo iko hai sasa hivi imemkataa? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Winnie Odinga, watazamaji wangu. Baadhi tu ya mambo ambayo aliyazungumza kwenye hayo mahojiano ambayo aliyafanya kule Citizen TV akiwa na Yvonne Okwara. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
There's a gentleman that calls himself Oketch Salah. We've seen video clips of him. He says he was close to your father until the end. He claims he funded some trips and he has some things to say about the party, but most of all about Raila Odinga. He calls himself Raila Odinga's adopted son. Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. You know, my father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat-out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things, what would be those intentions. So I believe they're just two places that should be rushed with immediate effect, one or the other.
Na mtazamaji, ingawaje Winnie Odinga anatofautiana na matamshi ya Oketch Salah kuhusiana na dakika za mwisho za Raila Amolo Odinga, na pia anakataa ya kwamba huyu si mmoja ya familia yao, lakini wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, kuna kipindi alifanya introduction kwa huyu Oketch Salah na kusema ya kwamba yeye ni mtoto wake ambaye ni adopted. Kuna tofauti ambazo zimeingia ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga sasa hivi, mtazamaji wangu, baada ya Winnie Odinga kusema ya kwamba yeye hamjui huyu Oketch Salah, anamuona tu kama watu wale wengine, lakini hajaweza kumjua kwa kiundani alijipata aje ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, acha tusubiri naye kwa upande wake Oketch Salah wakati ataingia kwenye interview atakuwa anazungumzia nini, ni mambo gani ambayo anayajua kuhusiana na hii familia ya Raila Amolo Odinga kuwaliko wale ambao ni wa Raila Amolo Odinga kwa damu. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na matamshi ya Winnie Odinga akisema kwamba hamjui huyu Oketch Salah, naye Oketch Salah kwa upande mwingine anaendelea kusema ya kwamba yeye ni wa familia ya Raila Amolo Odinga. Je, unaona ni nani ambaye anasema ukweli? Kwa sababu Oketch Salah unaweza kuwa ana ukweli wake, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumemuona pamoja na Raila Amolo Odinga. Na kwa upande mwingine naye huyu Winnie Odinga hatujui ako na ukweli gani, kwa sababu huyo ni mtoto ambaye ni wa damu ya Raila Amolo Odinga kwa kuzaliwa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo unaona huyu Oketch Salah amekataliwa kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Wewe unaona anastahili kuendelea kujifinyilia pale, ama kama atakikani basi ajiondoe kwenye hiyo familia? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.